Bora hata nilivyokuona.
Kwani kuna shida gani rafiki yangu?
Shida ipo, kwa nini siwepo?
Kitu gani tena kimetokea?
Siku ile nilipoongea pale, watu wamemaki kwamba mume wangu chizi. Kwa hiyo nataka ukanionyeshe huko.
Kwani uamini?
Licha ya hivyo mimi nataka mwenyewe nikashuhudie, maana haiwezekani siku ile ukaongea vile nikakunyamazia kimya.
Na nikienda kuonyesha utaamini?
Vyovyote mimi nitaamini kama mume wangu sinamjua.
Basi sawa, twende.
Aya, twende. Wewe baba. Vipi, mbona unashangaa shangaa?
Simuoni.
Umuoni vipi? Na wewe ulisema makazi yako unapajua anapokaa wapi?
Ndio leo nilimuonea hapa.
Asa iko wapi?
Ni alikuwa anakaa hapa, anafanya anaokotea hapa.
Mbona haonekani? Mni?
Yule pale, yule pale.
Yuko wapi? Ah, twende twende. Twende. Yuko wapi mtu mwenyewe?
Si huyu?
Huyu?
Au sio huyu?
Bwana sio.
Ni huyu au mimi mwenzako sioni vizuri?
Ah ah, sio bwana.
Kila siku mimi namuona huyu.
Mbona sio? Shoga mbona unaleta udanganyifu?
Ni huyu, mwangalie vizuri. Ona. Ona sio? Umeona sasa? Umeona?
Nimeona nini?
Umeamini?
Mimi na chizi kama chizi wengine kwa sababu hata sura yake yenyewe sijaiona.
Ndo yule kitu.
Ah, na ameletea miausho. Mimi nataka kukimbiza, nataka tuingie shoga yangu mferejini tuumizane.
Ila mimi kila siku mimi namuona ni yule. Kama utaamini sawa, ila mimi nakwambia ni yule. Ila siku tukiendelea kufuatia fuatia utaamini hicho kitu ninachokwambia.
Kwanza mimi hata siamini kama wewe ndio mwenyewe chizi. Maana kwanza dunia ni wawili wawili, naona umenichosha tu. Mimi naondoka zangu.
Hivi haya matukio ya kihalifu halifu yataisha lini? Mara watu kapolwa, mara huyu kafanyajwe, mara huyu kafanyajwe. Hivi haya mambo yataisha lini haya ndugu yangu?
Hilo swala mwanangu ni swala gumu sana. Hata mimi niliibiwa pikipiki yangu, naona nikapeleka taarifa polisi, ila polisi wenyewe bado ni wageni, haujui vizuri huu mtaa wetu. Inabidi tuwape muda kidogo wa polisi, tuwavumilie, walifanyie kazi.
Yaani haiwezekani mwanangu, mimi nimeibiwa, mke wangu ameibiwa na mimi nimeibiwa. Mchana kweupe, yani kweupe, yani kila mtu yani ambaye anajua kwamba ni mchana anaelewa. Kweupe nimeibiwa mzee. Haya mambo yakiendelea kama ndo mwenendo ndo huu, ikiendelea hivi itabidi tuandamane, sio kweli.
Da, sasa hiyo mwanangu itakuwa hatua ya mwisho. Inabidi tuwape muda kwanza wa askari wafuatilie hilo jambo, na baada ya hapo ndipo tutaona ni nini cha kufanya. Ikiwezekana tutaandamana sisi wenyewe, tutaingia mtaani kuwatafuta hao wezi.
Sawa sawa, hapo itakuwa sawa.
Dada, hao watu ambao nilikwambia kwamba nimewapatia hiyo kesi ya upelelezi ni hao hapa maaskari. Kwa hiyo ndo wanaoifuatilia hiyo kesi.
Habari zenu?
Salama, lakini sio kwema afande.
Afande, nini kinaendelea hapa? Mbona sielewi?
Ah.
Hapa tulikuwa tunakuja kwenu kwa ajili ya kuwapa ripoti ya nini kinachoendelea dhidi ya uchunguzi tunaofanya. Kuna taarifa tumezipata hapa mtaani, kuna vijana fulani wawili, na kwa maelezo ya mdogo wako inaonekana hao vijana huenda kawa ndio hao hao au wanahusika dhidi ya huo upotevu wa pikipiki. Kwa hivyo basi tumekuja kuwapa taarifa kwamba msiwe na wasiwasi.
Yaani mdogo wangu tangu amekuja kuripoti hapo kituoni kwenu mpaka leo siku ya tatu. Bado mnapeleleza upelelezi gani afande?
Labda nikwambie kitu kimoja dada yangu, serikali inapofanya jambo lake ni slow but sure, lakini ukiwa una haraka kwa pupa hauwezi kufanya jambo hilo kwa umakini au kwa uweledi, au si ndio afande?
Ndio mkuu.
Hivyo basi, kwa sababu sisi tunafanya upelelezi na taarifa zenu tunazo, usiwe na wasiwasi. Sisi tunafanya uchunguzi hatua kwa hatua na tuna uhakika hawa watu tutawakamata na pikipiki itapatikana. Kwa hiyo nyinyi msiwe na hofu.
Hivi afande, unajua ni machungu gani tunayoyapitia? Unajua ni machungu kiasi gani tunayoyapitia sisi kwenye familia yetu? Na unajua hiyo pikipiki ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Ndo kila kitu. Unayemwona hapa huyu mdogo wangu huyu ndo kila kitu, na ndio maana tukamkabidhi yeye ili awe anaendesha, anapata chochote kitu. Lakini hatimaye anakaba huko njiani vichochoroni huko.
Mimi naamini pikipiki yenu itapatikana kwa sababu hao vijana walioiba wanaonekana ni wa eneo hili hili. Kwa tukiwakamata tu watatoa maelekezo pikipiki ipo wapi.
Ngoja mkuu. Ngoja nimtoe wasiwasi dada yangu hapa. Dada yangu, mpaka tulipofikia sasa hivi tumefikia 90%. Kwa wala msio na wasiwasi. Tupo kazini.
Haya, msijali, mmeona siku njema.
Mwanangu, nimekuchoka. Hapa nimestop, sikutaki tena.
Hapa si nyumbani kwetu.
Mimi sikujui. Kila mtu ananiambia wa mwizi.
Kivipi sasa?
Unaiba vitu vya watu huko. Umeona ninavyoloa? Hata hela kula unipi mimi hapa nahangaika. Hela kula napata wapi?
Wewe ni mama yangu mzazi au nimesingiziwa?
Wewe ni mwanangu wa kukuzaa mimi hapa. Hata usinijali, hebu niangalie. Mimi hapa jamani, mimi hapa.
Mama, kirahisi tu umenikana.
Kaka, tafute mamako.
Wewe mama utakuwa una laana. Basi freshi.
Jua maisha yako.
Freshi.
Sina shida na wewe.
Wewe nini wewe?
Kafanye mambo yako.
Mdogo wangu, kuna uvumi naupata kwa mtaani kwetu hapa. Mbona sielewi?
Blaza, uvumi gani huo?
Inaposemekana una tabia ya udokozi, ni mwizi mtaani.
Blaza, alokuambia ni nani kwamba mimi mdokozi?
Tumesikia mtaani kwamba wewe yani umevuma ni mwizi. Kwamba unaiba watu, unaiba vitu vya watu mtaani, utawaelewesha shida nini mdogo wangu?
Hivi blaza, tumeishi muda mwingi sana hapa. Sio kuchukua kitu cha mtu, sio kugombana na mtu yoyote.
Yeah.
Naishi kwa amani kabisa.
Mbona nashinda yani kila sehemu bwana mdogo wako kama mwizi, wapi na wapi? Shida inatokana wapi? Labda mimi nimesikia tofauti tofauti kwamba wanakusingizia kwamba tabia hiyo huna au tabia unayo.
Blaza, naomba usinifuatilie katika maisha yangu. Naomba usinifuatilie kabisa. Maisha yananizingua, naona unanizingua blaza. Usifuatilie maisha yangu blaza. Tena blaza ukiendelea kunifuatilia utazinguana mwanangu. Wewe vipi?
Mimi nashangaa mtu unaambiwa taarifa kote mtaani kwamba mdogo wako ni mwizi, ana tabia moja, mtu unamwelekeza haelewi.
Ausha bana.
Watoto wana tabia gani hawa?
Mpaka nachoka.
Mkuu, jana tulivamia na askari, tulipambana naye lakini tulifanikiwa kutoroka.
Unasema
Jana tulivamia na askari lakini tulipambana naye, tulifanikiwa kutoka.
kazi nzuri. Oya, hayo maneno ni ya kweli?
Kweli mkuu.
Sasa hakikisheni siku nyingine kijitokeza malizani navyo kimya kimya.
Usijali mkuu kwa hilo.
Halafu kingine nitawabadilishia mazingira, maana mpaka hapo sasa hivi mazingira hayafai tena, tushajulikana.
Sawa mkuu, hakuna shida.
Sasa mkaenda.